Moja ya vitu ambavyo lazima tuvijue jamani, commitment kwenye malengo yako ni kitu cha muhimu sana. Kadri unavyoacha zile gaps, maana yake zina pile, itafika wakati zitakuwa overwhelming. Unaona mbona mambo ni mengi, unaacha, unasema ah, ngoja niache tu, tayari huko umeshavuruga malengo yako. Kwa hiyo discipline ni kitu cha muhimu sana na ni kitu ambacho mimi siwezi nikakufundisha. Leo kuna principles ambazo tunaenda kuzipitia, principles za personal growth. Kuna internal factors na external. Sasa kwenye internal masuala kama discipline, yani hayo hata mimi nifanye nini siwezi nikakufundisha. Yani hiyo itatoka ndani. Unaweza tukakuwekea alarm ukaizima ukalala tena. Si ndio jamani? Yes. Kwa hiyo kuna hizo internal factors. Ya accountability partner anakuja kukusaidia tu kwenye external areas, lakini na wewe lazima uwe na vitu vya ndani, msukumo wa ndani, passion. Huu ni msukumo wa ndani, yaani huo hautofundishwa na mtu mwingine. Miaka kadhaa iliyopita niliandika kitabu cha milango 7 kufikia ukuu wako, Seven Doors to Personal Greatness, na kina vitu 7, mimi niliita milango doors, ambapo unafungua unaingia, alafu inakusaidia katika ukuaji binafsi. Lakini wakati naandika hiki kitabu nikagundua kwamba mafanikio yoyote ambayo tunayataka, mafanikio yoyote, yawe mafanikio ya kifedha, mahusiano, biashara, yoyote, kama wewe huna uwezo wa kuhimili hayo mafanikio, which we are talking about personal development, kama wewe huna uwezo wa kumiliki na kuhimili hayo mafanikio, at the end of the day hayo mafanikio yatapotea. Chukue mfano, tunajua watu ambao wanapata fedha nyingi ghafla, milioni 500, milioni 50, amecheza betting amepata, lakini baada ya muda zile hela zinafanyaje? Zinaisha. Kwa nini zinaisha? Kwa sababu gani? Zile fedha zimezidi uwezo wake wa kutawala yale mafanikio aliyopata. Lakini isiwe kwenye fedha tu, hata kwenye mahusiano. Wakati mwingine tunapata watu kwenye mahusiano ambao sisi wenyewe ukuaji wetu, uelewa wetu, hatuwezi kuwamiliki wale watu. Yaani they are too much for us. Sijui kama inaeleweka. Hii kanisani hawatokuambia, msikitini hawatokuambia. Lakini moja ya vitu ambavyo vinavunja ndoa nyingi ni partners kupishana kwenye swala.